Na kama viongozi ambao wanaowajibika, tunaona viongozi ambao wamechaguliwa, viongozi ambao tulitarajia watapatia taifa mwelekeo tukielekea katika uchaguzi mkuu. Jinsi ambavyo wanatoa matamshi ambayo yanaleta hali ya taharuki na utatanishi baina ya makabila, baina ya wakaaji wa hapa Nakuru Town, kwa jinsi ambavyo anavyotenda na anavyofanya mambo hapa mjini kwetu. On Friday tulikuwa na mkutano hapa na tulikuwa tuanzie mkutano pale stage ya 140 na soko Mjinga, lakini yeye Arama, aidha sababu ya mafikra yake ama uduni wa kufikiria kwake, akapangia kiongozi wetu Rigathi Gachagua wahuni ambao waliweza kupiga gari yake na wakadunga watu wawili na visu. Tulikuwa tumekupea heshima kama kiongozi, tunataka ujue ya kwamba you are not the king of Nakuru Town. Wewe hauna monopoly ya violence katika town hii, na wewe hutapiganisha jamii hapa Nakuru Town. Wewe hutagawa watu wetu kwa misingi ya kikabila. Nakuru Town West umechaguliwa na watu ambao wengi sana wanamuunga Rigathi Gachagua mkono katika chama chake. Tuko na wafuasi wengi zaidi ndani ya Nakuru Town West. Wewe kusema ya kwamba Rigathi Gachagua hataweza kufanya mkutano Nakuru Town West, uko katika usingizi, na ninakuuliza uamuke. Firimbi ya mwisho umeipiga mwenyewe. Wale watu ambao wamekuwa wakikuchagua ni watu ambao si wa jamii yako. Tafadhali wacha kupiganisha watu wa jamii yako na watu wa jamii zingine katika Nakuru Town West. Sisi tutapanga mikutano ya siasa. Kenya hii kikatiba tuko na haki ya kuongelesha kila mtu popote pale katika taifa la Kenya. Wewe huna uwezo, na ninakwambia hauna uwezo wa kusimamisha DCP party leader kufanya mkutano katika Nakuru Town West. We shall plan for meetings. And if you think you are the king of violence, we are daring you to plan. We shall be there and we shall mobilize our supporters. We shall mobilize our security. We thought that because the government said there will be no goons in political meetings, that you also had it. Now that you have shown us that you have your own goons, we shall be prepared and we shall secure our meetings. We shall give an opportunity for our party leader to come and address and sell his manifesto to the people of Nakuru Town West. On the issue of saying that you are going to cause violence in Nakuru Town East and stop Rigathi Gachagua's meetings, we are telling you we can even stop you from accessing Nakuru Town East if that is the behavior you are going to come with. Declare what values you stand for. It is clear you are in UDA. Stop hiding. Stop the hypocrisy of hiding in Jubilee. Just declare that you are a staunch supporter of UDA. For what happened also in Salgaa, we know who planned for it. We were able, even after trying to stop us from accessing Rongai Town, tuliweza kupeleka kiongozi wetu pale na viongozi wa kitaifa na wakaweza kufanya mkutano. Vijana walipangwa wakapiga magari zetu na mawe. The DCP movement, the opposition movement is unstoppable. You will have to submit to the people who elected you. Hii serikali, na tunauliza mahakama na polisi waache kuwa na double speak, waache kuwa na favorism on one side. Wale wa upande wa serikali wakiongea matamshi ambayo inaleta hali ya taharuki kwa wananchi, ambayo inaharibu amani, tumeona hakuna kitu wanafanyiwa. Mmoja wetu akijaribu kuongea, unashikwa, unavurugwa, unasumbuliwa, unatumiwa askari. We want to tell the judiciary and also the police, your duty is only one, to respect the constitution of this country. The police to enforce the laws of this country without favorism, without applying a double speak. Mtu akifanya makosa, awe ni wa upinzani ashikwe, awe ni wa serikali ashikwe. Tungetaka taifa letu, tumeunganishwa na katiba, kila mtu aheshimu katiba. Serikali na kiongozi wake aliapa kwa katiba na akaapa ya kwamba ataheshimia na atalinda wananchi na mali yao, ahakikishe ya kwamba matamshi kama yale ya Kaluma ikitolewa na yale ya wale wengine wa upinzani, hata yeye akamatwe, apelekwe gerezani, ajibu mashtaka kama wale wengine. Barabara ya kuwajibika, barabara ya kumaliza mauaji, barabara ya kumaliza kurudisha hali ya afya katika laini, barabara ya kurudisha capitation katika mashule zetu, barabara ya kuleta kuheshimu katiba ya Kenya. Ajenda yetu ni kubadilisha mambo mabaya yote ambayo yamefanywa na serikali iliyoko kwa sasa. Walipata nchi ikiwa na mipango, walipata institutions za serikali zikifuata sheria. The president and his team overruns every institution. We want to return constitutionalism into this country and also give hope that this country can go back into order.
Tuko na jinsi ambavyo tumepanga kufanya nomination zetu. Mliona vile tulifanya nomination zetu pale Ol Kalou, na zitafanywa namna hiyo taifa mzima. Wale ambao pengine walikuwa wamejificha upande ule mwingine na wanataka kuingia katika chama chetu, wananchi wanajua ni nani amekuwa akipigania haki zao, ni nani amekuwa katika msafara huu wa kukomboa taifa.
Naitwa Daktari William Wachira na mimi ni coordinator wa Nakuru County DCP. I want to caution you, don't try us and don't try to raise animosity amongst the community here in Nakuru and Rift Valley. Katika Nakuru, kila chama imekaribishwa kuja piga siasa yako, iwe Jubilee, iwe UDA, iwe nini, lakini sisi kama wana DCP hatutakubali kukandamizwa na mtu mmoja ambaye anataka kuleta animosity ya katika community hapa Nakuru kwa sababu ya ubinafsi wake. And as a coordinator, I will lead from the front. And I urge all the DCP aspirants to come out in large numbers to condemn what happened on Friday in Nakuru West and Salgaa. And we know those people who did that. Ya mwisho niseme, chama cha DCP, hii Nakuru yote na Rift Valley yote, hii ni ngome ya chama cha DCP. And I want to tell Kenyans that as per now, we have more than 250 aspiring candidates in our party. Tuko na aspirant 250 na kuendelea ambao wanapigania hizi viti ambazo ziko. Na mimi ningependa kusema kama coordinator wa Nakuru, Nakuru ni ngome ya DCP, Rift Valley ni ngome ya DCP, na tutapata viongozi kutoka governor mpaka MCA.
Mimi naitwa Njai Jackson, mimi ndio kiongozi wa vijana katika chama ya DCP hapa Nakuru County. I maybe urge all the youths from Nakuru County not to not be used for political sabotaging of leaders.
Ila rudi zingine kusaidia.
Tuna session za Kikuyu na nini?
Inooro wako hapa.
Noro wako hapa. So mtataka pia tutaongea na Kikuyu.
Tuanze Kiswahili.
Tuanze Kiswahili, afu tumalizie na Kikuyu.
Anza Kiswahili mmoja.
Rastoka.